Na upande wa Kwale, hasa eneo hili la Ng'ombeni, basi vijana wenu wa kutoka kaunti ya Mombasa wale ambao wanaitwa Wakali Kwanza wameonekana wakiwakosesha usingizi wenyeji wa Ng'ombeni ambao sasa wanalalamikia kwamba wanakumbwa na ukosefu mkubwa wa usalama, kwani hasa nyakati wakati kunapokuwa na harusi ama sherehe yoyote, basi hushambuliwa, wengine kukatwa mapanga, wengine kupigwa mawe, na hali ambayo sasa wanasema kwamba basi idara ya usalama katika kaunti ya Kwale wanafaa kuchukua hatua zifaazo ili kuona kwamba basi wakazi katika eneo hili wanaweza kupata lepe la usingizi kama kaunti zingine. Na sasa sitaki kumaliza muda mwingi, wacha nizungumze na baadhi ya wakazi watueleze mbona wanalia na kugasimeno, kwani kulikoseka wapi? Kwa Kash, mbona mwalia mama?
Kulingana na usalama tuna matatizo sana, hata kama umetoka nje kama labda saa 2 saa 3, hapo huja kuwa na usalama. Wenye mapanga ndio hawa, wenye mayo ndio hawa, unaanza kukatwa mapango. Una njia zako, labda pengine ni unakwenda kwenye maharusi au kwenye msiba, huwezi kutoka na usiku. Ikifika kama saa 12, saa 1, basi itakuwa sasa kina sijui ni wakali kwanza, sijui wajukuu wa babu wamekuja kutuvamia. Sasa kina mama hawana nafasi hata ya kutoka nje, kina baba ikifikia saa 1 ilikuwa sasa ni basi ni kuna kifungo. Kwa hivyo tunahitaji usalama, kama serikali iangazie usalama zaidi eneo hili la Ng'ombeni, Denyenye.
Kwa hivyo hakulaliki na kufanyiki kitu.
Hakufanyiki kitu. Hata ukilala ndani pia una wasiwasi pia, labda huko nje kuna mwingine yuwakatwa mapanga. Na ukisema utatoka wewe pia nawe utakwenda malizo.
Lakini labda nyinyi wenyewe hamwatopoi wale wahalifu waliko.
Hatuwajui kwa sasa hivi wale wahalifu wako wapi. Utafanya kushtukia te. Na tena si watu wakubwa sana, ni watoto tu wadogo wadogo ndio ambao wafanya uhalifu. Hata huwezi kuamini ukiambiwa ndio huyu amefanya kitu kama hicho.
Haya, wacha nizungumze na mkazi mwingine. Kwa kifupi tueleze shida ni nini na pengine unafikiria ni lipi linafaa lifanywe ili kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hili la Ng'ombeni.
Kwa majina naitwa Mfaume Hassan. Kwa majina naitwa Mfaume Hassan katika kitongoji kidogo cha Denyenye. Lakini mimi changu cha kunishangaza, jambo la kwanza nikijua kuwa Ng'ombeni ndio location ya kwanza ambayo ni bordering location ambayo tukitoka hapa tunaingia Tanzania. Lakini cha kushangaza ni kuwa Ng'ombeni hii toka wazee wetu mpaka kufikia umri wetu sisi tulivyoanza kusukulia kuhusu mambo ya traffic signs, hatusemi bumps peke yake, isipokuwa traffic signs zote tunatakana tuwekewe, lakini mpaka sasa hivi kuanzia Ng'ombeni Primary tuondoke moja kwa moja mpaka Denyenye Primary, zote watoto wanauawa kila siku, kila kukicha, kuvunjwa vunjwa na wazee wetu, mpaka wa ndio bumps za kwanza ambapo zinaanza. Hili ni jambo la kushangaza. Jambo la pili, tunalilia kila siku kuwekewa traffic lights. Traffic lights miaka na miaka zinaanzia kuanzia kwenda Mombasa ambayo ni jirani yetu hapa ya boda, alafu zinaruka moja kwa moja mpaka wa. Bado Ng'ombeni na Denyenye tumeachwa, hatuna traffic lights. Hii ndio maana inaleta uhalifu wote, maanake uhalifu haufanyiki mchana, uhalifu hufanyika usiku. Wakati kukiwa na masherehe, kukiwa na function zozote usiku, ndio utakuta vijana wanaotea humu barabarani kwa sababu hakuna taa wala mwangaza. Wanaotea sehemu hizi ndio wanakuja wanapiga watu mawe na kuwapokonya mali zao. Na vijana hawa ni vijana wadogo wadogo, lakini najua tatizo kubwa pia la hawa vijana ni kuwa lazima toka tuanze kulia kuhusu huu ukosefu wa usalama, hakuna governor aliyekuja hapa, hakuna mbunge aliyekuja hapa, ni ma county commissioner peke yao, ambapo hawa watu tuliwachagua pia kwa mambo kama haya. Wangekuja hapa wakaangalia suluhisho pia wao ni lipi kuhusiana na vijana. Wengi hawaendi shule, wameshindwa na mambo ya shule, lakini tatizo haswa kushindwa na mambo ya shule, utaona kuna wengine wanarudi nyumbani kwa sababu fee hakuna. CDF bursaries hapa Ng'ombeni location zinauzwa, ma administrator mpaka watoe pesa nani.
Tuongee mambo ya usalama baba, achana basi.
Kwa hivyo usalama, kitu ambacho nakiongea pia ni hii barabara ipanuliwe. Hii barabara kuna site Tiomin, magari yake ni makubwa makubwa. Haya magari makubwa makubwa yakija mpaka moja literemke chini, jingine ndio barabarani ipite. Kwa hivyo barabara kuanzia hapa pia, kwa sababu mambo ni hayo ya usalama, mpaka wa pia iweze kupanuliwa tu nani. Kwa hayo machache, asante.
Haya, asante, umeongea sana, unaona umekoroga mambo kabisa, umechanganya. Haya, tueleze Ratili, wewe tuende katika hii mada tu ya vile vikundi vya vijana ambao ni wahalifu wanaohangaisha wenyeji, na pale na wewe nafikiria pia ni mwanaharakati. Je, ni lipi linafaa kufanywa?
Hakika sisi kama jamii ya Ng'ombeni nikijumuisha na Denyenye, sisi tuko tayari kwanza, tushaweka mikakati ambayo kwamba tunafanya, lakini tunaomba kwamba the county government Iweze kutuunga mkono na kusupport kupigana hivi vita dhidi ya utovu wa usalama na watoto. Ni kwamba watu ambao kwamba wako mbele mara nyingi ni the national government ambao kwamba ni tunawadili na kina ACC, DCCs, ambao kwamba wao ndio wako mbele zaidi kuzungumzia masuala zima ya usalama. Wanasahau kwamba the county government ina haja kubwa ya kuzungumzia masuala ya usalama. Kwa sababu gani? Katika wanaosababisha hivi vita wanakura, na wanavyopigwa kura na wanavyopigwa na kuuawa kura zinapungua. Je, kiongozi atapita vipi kama kura ziko chini? So kuna haja kubwa ya viongozi wetu ambao kwamba tuliwachagua wajizatiti waweze kuja mashinani na tusaidie kutatua swala hili ambalo kwamba na tukosesha usingizi, inafanya kwamba Denyenye na Ng'ombeni the same sublocation ambao kwamba hawapatani, lakini jamii tunajaribu kuleta uwiano na usalama, lakini the county government lazima ikuje mashinani itusaidie kuleta uwiano katika sublocation yetu.
Haya, tumeambiwa tumalize, lakini kwa kifupi tunausirudie mada.
Kwanza ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu nazungumza kwa ajili ya madereva.
Haraka. Tuongee issue ya usalama watu wa.
Usiku madereva wanapata shida sana barabarani. Vioo vinavunjwa, watu wenye mapikipiki, mabodaboda wanapigwa mawe, na sababu yote ni kwamba ikifika wakati wa usiku nini security lights hakuna. Wale vijana wanapata time ya kwamba wanakaa barabarani na wanavamia watu kuwachukulia vitu vyao. Ni jambo la kusikitisha kwamba kuna ma county commissioners tuko nao na hizi habari wamefikishiwa kwamba kuna hawa vijana ambao wanafanya hivi vitu vyote, lakini mpaka saa hizi hatujapata jambo lolote la msingi ambalo tumepata suluhisho kulingana na hawa vijana, kwa sababu ni kiangalia ni vijana wadogo wadogo ambao ni kama tuseme ni serikali inafaa kuwa wanachukuliwa katika. Kuna
Kwa hivyo ungetaka ni lipi lifanywe tumalize?
kitu ambacho nataka kifanywe ni kwamba ni hawa vijana wawe identified, wapelekwe katika sehemu ambazo zinahusika, kama ni sehemu za NYS, ni sehemu ambazo wanaweza kupata ujuzi ili wapate kuachana na mambo kama haya.
Haya, asante sana. Wasema watu wapewe kazi waende katika taaluma mbalimbali. Umesikia ni wakazi wa Ng'ombeni wamesema basi wanakoseshwa usingizi na makundi ya kihalifu ya wale vijana wadogo wadogo, wajukuu wa nyanya, wajukuu wa babu, watoto sijua wapi, ambao wamekuwa wakihangaisha wakazi wa Denyenye, wakazi wa Ng'ombeni, na hasa wakati wa harusi na sherehe tofauti, basi wamekuwa wakihangaisha. Lakini kama mwezi mmoja uliopita, kamishna wa kaunti ya Kwale aliandaa mkutano katika eneo hili kujaribu kutatua changamoto hizo za usalama, lakini jukumu kubwa lipo kwa wakaazi basi kuwatopoa wahalifu waliko, ili basi idara ya usalama ichukue hatua zifaazo.